Tukio kubwa ni kumuhusu Rais Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya. Tunaelewa siku ya jana pale Dodoma kulikuwa na tukio la kutoa heshima za mwisho kwa rais wetu Rais Magufuli, tukio ambalo viongozi wengi kutoka nje ya Tanzania walikuja, marais mbalimbali, na miongoni mwao ni Rais Uhuru Kenyatta kutoka nchini Kenya. Sasa alipewa nafasi ya kutoa hotuba kuzungumza na Watanzania kuhusu msiba huu mzito, na wakati anatoa hotuba yake ikasikika adhana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akaamua kunyamaza kwanza ili adhana ipite. Baada ya hapo akaamua kuendelea na hotuba yake. Kwa hiyo aliamua kuheshimu adhana, kuheshimu dini. Tukio hilo watu wengi sana wamependa kuona Rais Uhuru ameheshimu adhana. Watu wengi sana wamempongeza na kufurahi kuona amefanya kitendo cha uungwana. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kuhusu hili. Mimi pia nikaona ni busara kuingia mtaani pia kuzungumza na watu kuona wao wana ushauri gani au wao wanazungumziaje hili ambalo pengine Uhuru Kenyatta amelifanya, au sio bwana? Kubwa kabisa, baki na mimi, fuatilia mazungumzo yangu na watu kuona wao pia wana maoni gani. Mama, shikamoo.
Habari ya kazi.
Salama tu. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Rashidi. Mama wa watoto watatu.
Kwanza pole kwa msiba, tunaelewa tuna msiba mzito.
Ni msiba wa watu wote kwa kweli, ni masikitiko taifa kwa kupoteza mtu muhimu sana. Hatujaitokea kupata kiongozi kama huyu akapoteza muda wake katika muda ambao wa kazi. Ni masikitiko tu kwa kweli. Kila mtu. Ila sasa ndio hivyo tumeandikiwa hivyo. Kwa yeye kila mwanadamu ataonja umauti. Inauma tu mwenzetu kutangulia, lakini na sisi nyuma yetu, sisi kwa kawaida machungu tu tunaona mwenzako anapotangulia, lakini kwa kweli inauma, sio siri.
Tukio kubwa ambalo lilitokea jana pale Dodoma ni kuhusu Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Wakati anatoa hotuba kuongea na Watanzania, ikasikika adhana. Rais akaamua kunyamaza kwanza ili adhana ipite, alafu akaendelea na hotuba yake. Watu wengi sana wamempongeza, watu wengi sana wamependa kile ambacho Uhuru Kenyatta amekifanya. Mimi pia nimeamua kuongea na Watanzania mbalimbali kusikia wao wana maoni gani kuhusu hili na wanazungumziaje. Kwa upande wako, tukio lile unalizungumziaje?
Kwanza mimi nilikuwa nasikiliza redio, sikuangalia, kwa sio kwenye TV. Wakati nasikiliza redio nikashangaa, mbona haongei? Nikajua ni matatizo ya nini? Matatizo ya TV, ya labda mtandao. Baadaye nasikia tu katika redio adhana inaadhiniwa. Na ni kitu ambacho hata sisi Waislamu wenyewe naweza kaa adhana inaadhiniwa tukua bado tunapiga makelele tu. Na kati sheria inatuambia kwamba adhana ikiadhiniwa ufuatishe muadhini anavyoadhini. Lakini yule haituzidi kwa kweli. Hata mimi mwenyewe inabidi nishangae. Baadaye naja kushtuka anaanza kuongea sema, "He, sasa naruhusiwa kuongea." Nilichokuwa nakisubiri tayari. Nikakumbuka, kumbe kapisha adhana. Hata mimi mwenyewe niliona kitu cha ajabu. Na ni mafukuza hata sisi viongozi wetu, mimi sijai kuona kiongozi anafanya kitu kama hicho. Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nilishtuka, nilikuwa nasikiliza redio nikashangaa mbona haongei tena. Baadaye nasikia tu adhana. Alivyomaliza baadaye nikakumbuka, kumbe alikuwa anasikiliza adhana kwanza.
Kwako imekupa picha gani kuona Rais Uhuru ni imani nyingine, lakini akaamua kuheshimu imani ya mtu mwingine? Kwako hii inakujengea picha gani?
Ni kawaida tunatakiwa tufanye hivyo, usidharau imani ya mwenzio, kwa sababu sisi ni wa Mwenyezi Mungu, ni mmoja tu.
Okay.
Ila sasa yeye kwa mtu, kwa picha ya kawaida unaweza kusema da, labda ni malezi alikozaliwa, alikolelewa, hawezi kujua. Sio unajua mwanadamu anapolelewa anako anafundishwa kadabu fulani. Kwa sababu inawezekana katika nchi yake ndivyo wanavyofanya, sisi tuko tofauti na sisi.
Cha mwisho kwa Watanzania, tunaelewa ni wakati mgumu sana sasa hivi tunapitia, kiongozi ameondoka, labda unawaambia nini?
Aisee, ni kupeana tu imani. Imani, tuwe wapole, tuwe wavumilivu na tumsaidie tu mama kile anachotaka kusema mama yetu Mama Samia Suluhu, tukitekeleze, maisha yaendelee.
Sawa, asante na kazi njema.
Nashukuru.
Mwalimu, habari yako?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf bin Saidi.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana, na huu ni msiba wetu wote.
Wote tumeumizwa na ni katika miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu alishatuahidi kuwa itakuja tokea kwamba atatupa mitihani, miongoni mwa mitihani naye kutowekewa na wale ambao vipenzi vyetu tunaowapenda. Kwa hiyo miongoni mwa vipenzi tunavyopenda kutowekewa na ndugu yetu, rais wetu, kiongozi wetu.
Nimekuita mwalimu, pengine labda watu hawajui ni mwalimu wa nini, labda ungetueleza kidogo hapa.
Mimi ni mwalimu wa madrasa, nasomesha madrasa tu Almajumui iliyopo hapa Tegeta, na ndio nipo na watoto manake kwa ajili ya dini ya Kiislamu.
Jana Dodoma, wakati tunamwaga ndugu yetu Rais Magufuli, kulikuwa na viongozi wengi sana kutoka nchi mbalimbali, marais, na miongoni alikuwepo rais kutoka Kenya Uhuru Kenyatta, na alipewa nafasi ya kutoa hotuba, kuzungumza na Watanzania. Wakati anazungumza ikasikika adhana, lakini rais yule aliamua kwanza kusimama na hotuba, akaacha adhana ipite, alafu akaendelea na hotuba yake. Kitendo kile watu wengi sana wamekipenda. Watu wengi wameona kabisa ni kwa jinsi gani rais ameheshimu dini, na nikaona kuna haja pia kuwafuata nyinyi viongozi wa dini kuona hili mnalizungumziaje na kwa upande wenu pia limekaaje.
Sisi kwa upande wetu limekaa vizuri na ni katika pia vile vile ni katika mafundisho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametuelezea anaposikiwa muadhini akiadhini kwa ajili ya ibada ya swala, basi kama kulikuwa na kazi ambayo unaifanya, basi inahitajika kazi ile usitishe, usikilize adhana na uitikie, ujibu adhana. Kwa hiyo na yeye pia vile vile ni katika hikma zake na kuiheshimu dini ya Kiislamu na kumheshimu kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatumia hikma hii. Ni jambo zuri na ni jambo la kheri kabisa, wala halina mushkili kwa kweli.
Watu wengi sana nadhani wamependa na wameshangaa, hasa ukizingatia Rais Uhuru yeye sio Muislamu, lakini tunaona ameamua kuheshimu. Kwako hii kama mwalimu imekaaje?
Kwangu mimi naona kuwa imekaa vizuri kwa sababu ameiheshimu dini. Ameheshimu dini hata kama sio dini ya kwake, lakini ameheshimu dini kama ni dini ya Uislamu. Pia vile vile inahitajika kuheshimiwa kama dini nyinginezo pia.
Kwako wewe inakupa tafsiri gani kuona mtu wa imani nyingine akiheshimu imani ya mtu mwingine? Kwako wewe kama mwalimu, hii ina picha gani ukiitazama?
Kwangu mimi inasafiri moja kwa moja akili yangu kuwa amepitia mafunzo ya elimu ya dini ya Kiislamu mpaka ikafikia kulielewa lile, kwa sababu mtu aweze akalielewa jambo isipokuwa awe amelipitia lile jambo kwa kujifunza ama kwa kuliona. Manake kwangu mimi ndani ya akili yangu inanipa kuwa ameipitia elimu ya dini ya Kiislamu na akalitambua hili.
Sawa, labda cha mwisho kwa katika hili una lipi la kuongezea hapo tunamalizia?
Mimi la kuongezea kwamba tuzidi kuheshimu dini zinginezo pia vile vile, na pia vile vile tuwafuate hawa viongozi wetu, tuwaige jinsi wanavyofanya. Manake yeye ni kamefanya tendo lile ili mradi na watu wale ambao waliokuwa wakimzunguka wawe wenye kuiga, tusiwe wenye kucharulana, wenye kugombana kwa sababu ya dini, eti kwa sababu mwenzangu dini fulani, huyu mwenzangu dini fulani. Wote tuwe letu ni moja, na hilo ndio alikuwa akituonyesha ili Watanzania wote tuwe letu ni moja, kama alivyokuwa akituambia marehemu rais wetu Magufuli.
Sawa, asante.
Asante pia.
Sawa, mama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Salamu, anaitwa nani?
Naitwa Salma.
Kwanza kabla ya kuendelea nikupe pole kwa msiba.
Na asante sana, pole na wewe pia.
Ni msiba wa kila mmoja, ni msiba.
Umegusa watu wote kwa kweli. Kwa kweli tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina. Tukio kubwa ni kuhusu rais wa Kenya Uhuru Kenyatta jana pale Dodoma, wakati anatoa hotuba yake ikasikika adhana. Rais akaamua kwanza kusimamisha adhana, hotuba ili adhana iishe, alafu baada ya hapo akaendelea kutoa hotuba. Watu wengi sana tukio lile wamependa na kumpongeza sana Rais Uhuru Kenyatta, hasa ukizingatia sio Muislamu, lakini pia kuheshimu tu adhana, kila mmoja amekuwa amependa. Kwako tukio kama lile, kwanza umelichukuliaje na unazungumziaje?
Kwa kweli tunampongeza sana Rais Kenyatta kwa sababu kwa sisi Waislamu ukisikia dhana Inabidi hata kama mlikuwa mnaongea inabidi mkae kimya mpaka adhana itakavyoisha ndio muendelee na maongezi. Hata kama ulikuwa unatembea, ukisikia adhana inabidi usimame. Adhana ikiisha ndo uendelee na safari yako. Kwa kweli amefanya vizuri sana. Ndio.
Na kingine ukizingatia hata Rais Uhuru yeye si wa imani hii, lakini ameamua kuheshimu imani ya mtu mwingine. Umeona, kwako hii kama Muislamu inakupa picha gani kuona mtu wa imani nyingine kuheshimu imani yako?
Kwa kweli mimi nimeiona ni nzuri sana, nimeifurahia na nimependa sana. Umeona? Kwa kweli tunampongeza sana RaisKenyatta kwa jinsi alivyofanya. Kwa kweli tunampongeza sana. Ndio.
Hii ni tafsiri ya kwamba tusibaguane hata kwa dini zetu.
Kwa dini zetu, unaona, haitaki tubaguane kwa dini zetu. Ndio. Ndio.
Cha mwisho tunaelewa ni wakati mgumu sasa hivi tunapitia Watanzania kumpoteza kiongozi wetu Magufuli. Labda unawaambia nini Watanzania hasa kwenye wakati huu mgumu?
Kwa wakati huu mgumu kwa kweli inabidi tutulie, tuwe na subira, umeona. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na pia kwa rais tulompata Mama Samia, kwa kweli tunamshukuru Allah sana, atatuongoza vizuri. Kwanza ni mtu wa dini, umeona, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anajali watu, anajali utu. Kwa kweli tunamshukuru sana. Atafanya mambo mazuri, hamtategemea Watanzania. Ndio.
Basi sawa, asante. Na anko, habari yako?
Mzuri tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naitwa nani?
Naitwa Muhsin Said Juma.
Muksin.
Said Juma.
Bwana Muksin, kwanza pole kwa msiba.
Okay, tapoa. Msiba huu umetugonga sana kwa sababu ni rais ambaye akitutetea sana wanyonge. Ukitazama alikuwa hatuwezi kufanya biashara pembezoni mwa barabara, lakini tunafanya biashara vizuri tu ilikuwa. Na alafu ni mtu ambaye alikuwa ni maamuzi kwa lile analolisimamia analolitaka, basi alikuwa analitolea maamuzi ya haraka tu.
Sawa. Tukio kubwa ni kumuhusu rais wa Kenya Uhuru Kenyatta siku ya jana pale Dodoma, wakati anatoa hotuba anaongea na Watanzania, wakati anazungumza pakasikika adhana, basi mheshimiwa akaamua kunyamaza kwanza ili adhana ipite, alafu baada ya hapo akaendelea na hotuba yake. Tukio lile watu wengi sana wamependa kuona Rais Uhuru Kenyatta ameheshimu dini, ameheshimu adhana, akaamua kwanza kunyamaza, alafu baadaye baada ya adhana kuisha akaendelea na hotuba yake. Kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusu tukio hili. Kwako wewe Bwana Muksin, hili limekaaje na pengine unazungumziaje hili?
Kwa hili mimi nalizungumzia ni jambo la busara, ni jambo ambalo kama katukumbusha kwamba sisi tumejisahau, lakini yeye katukumbusha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tukiacha kukumbushana basi ataleta watu wa kutukumbusha. Sisi tunastahiki au tunastahikiwa kwamba inapoadhiniwa adhana tusimame, lakini hatusimami. Lakini yeye Uhuru Kenyatta ambaye si upande wa Waislamu, lakini lile ameliona, kwa ufupi amelifanya yeye. Kwa hivyo sisi tunataka kwa Tanzania hata kwa dunia nzima tuchukue ile mfano aliofanya Uhuru Kenyatta.
Moja kati ya kitu ambacho marais wengi wamekuwa wakisisitiza ni kubaguana, kutokubaguana kwa dini. Kila mtu na dini yake umheshimu na kila mmoja aheshimu dini ya mwenzake. Lakini umeona Uhuru Kenyatta sio Muislamu lakini ameheshimu adhana. Kwako wewe hii inakupa picha gani?
Mimi picha inanipa kwamba ni pale tumetakiwa sisi Waislamu tuheshimiane dini zote. Kila mtu ana dini yake. Kwa hivyo mwenzako anapoabudu dini yake usidharau, bali wewe uangalie ile la kwako. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta alichofanya ni inastahiki kabisa. Ni kitu cha kustahiki kabisa.
Sawa. Shikamoo.
Marahaba, habari gani?
Salama, tukwema.
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Saleh Selemani Nyungu.
Okay. Kwanza pole kwa msiba.
Ushapoa sana, pamoja na wewe upoe kwa msiba.
Ya kabisa ni msiba wa taifa. Kila mmoja ameumia. Jana kulikuwa na kumuaga Mheshimiwa Magufuli pale Dodoma, na tukio lile watu wengi sana walihudhuria, hata marais kutoka nchi mbalimbali. Miongoni ni rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na wakati anahutubia anaongea na Watanzania, kukasikika adhana, lakini rais akaamua kwanza kunyamaza ili adhana iendelee, alafu baadaye aendelee kutoa hotuba yake. Kitendo kile watu wengi sana walipenda kuona kabisa Rais Uhuru ameheshimu dini, akaacha kwanza adhana ipite alafu aendelee na hotuba yake. Watu wengi sana wamependa na kila mtu amezungumza la kwake. Nataka nijue kwako, wewe hii unaichukuliaje na pengine unalizungumziaje tukio la Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kufanya kitu kama kile?
Sawa sawa. Uhuru Kenyatta alichukua kufanya, yeye hakutaka kubagua dini ya Uislamu. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua Uislamu na Ukristo wote wanataka kuwa wako kama kitu kimoja, wana utofauti tu wa madhehebu. Kwa hiyo alivyoona azana inalia kiubinadamu, akaamua kusimamisha hotuba ya maongezi ili asikilize azana kwanza. Mpaka ilivyomalizika azana akaamua kuendelea na hotuba. Kwa hiyo alichukua sheria ya kidini. Kwa hiyo ni binadamu, alitumia ubinadamu vizuri, hakutaka kudharau dini ya Uislamu. Kwa hiyo alitumia sheria ya kiubinadamu.
Okay. Na hata watu wengi wamempongeza kuona ameheshimu dini kwa sababu yeye si wa imani hii, lakini unaona kabisa ameona kabisa kuna haja ya kunyamaza, akasema wito, akanyamaza kwanza, alafu adhana ikaendelea.
Sawa sawa. Yule alichukua ubinadamu na mtu mmoja ni binadamu, hata mimi kama mimi nampongeza Bwana Uhuru Kenyatta, alitumia ubinadamu wa kidini, kaiheshimu dini ya mtu mwingine, hana ubaguzi wa dini. Kwa hiyo mimi nampa hongera sana. Mungu amjalie, amzidishie baraka, awe na ushirikiano na sisi wa Tanzania.
Sawa, asante sana.
Asante sana. Nashukuru.